La kwanza ni shukuru sana mkuu wa wilaya na viongozi wa Kinondoni kwa kutake action haraka kuhusiana na jambo hili mara tu baada walipopata taarifa kwamba kuna uvunjifu wa amani unaendelea hapa kwenye kiwanja hiki, kama ambavyo tumemsikia mkuu wa wilaya. Na nitoe wito pia kwa mkuu wa wilaya, wewe kama msimamizi wa wakuu wa wilaya au kama mwakilishi wa wakuu wa wilaya wengine, na kwa kuwa na jeshi la polisi liko hapa, kuanzia leo hii tarehe ya leo tunavyoisema leo, narudia maneno yale ya mkuu wa wilaya katika mkoa mzima, sitaki kuja kuona kuna mtu yoyote anaitwa bouncer ambaye atakwenda kuchukua jukumu la kufanya eviction bila consultation au bila maprofessional ambao ni jeshi la polisi au vyombo vya dola. Na ikitokea mahali popote watu wameziba masikio, washughulikiwe hapo hapo immediately kwa sheria kali mno, ili mkoa wetu uendelee kuwa na amani kama ambavyo upo sasa. Hili narudia vizuri sana, asipatikane hata mmoja. Na kwa mantiki hiyo, mkuu wa wilaya na jeshi la polisi, fanyeni mchakato wa haraka wa kuwa na vikao vya haraka na brokers ambao wanateuliwa na mahakama ili wafundishwe kuhusu umuhimu wa kufuata sheria, taratibu na kanuni za nchi yetu.
Ili tuone hatua za haraka ambazo zitachukuliwa. Na wakati tunaongea kwa simu, nilikuwa napata kabisa hiyo hisia jinsi ambavyo anahangaika, yupo kwenye pressure na kwamba kuna kundi pengine linamsumbua. Kwa hiyo tulivyomaliza mazungumzo na yeye, nikampigia simu RPC na kumwambia kwamba kuna kundi liko kwenye maeneo hayo ya hapa Msasani Beach kwenye kiwanja hiki, kwamba kuna watu wanamtoa na kuna vurugu za namna hiyo. Na ndipo hapa RPC alisema kwamba akija atampokea. Lakini nichukue nafasi hii nimshukuru sana RPC, Mheshimiwa Mkuu wa Mkoa, kabla mama hajafika kule kwa RPC, kwa kuwa ile simu niliyompigia RPC alireact mapema sana. Pick up ya polisi ilikuja hapa na ndio wale vijana mabouncers waliondoka, na sisi tukasema sasa pasifanyike kitu chochote kuanzia sasa kwa sababu ya furugu hii hadi tutakapotoa vinginevyo na kupata taarifa za kutosha. Lakini pia Mheshimiwa Mkuu wa Mkoa, niseme katika wilaya yetu ya Kinondoni tumekuwa na shida kubwa ya hawa watu wanaitwa mabouncer. Wamekuwa mabouncer ambao wanatumika kwa ajili ya kukomboa madeni, lakini pia na kufanya eviction kama hizi. Na vijana hawa kwa kweli hawajapita kwenye mafunzo yoyote kwa kiasi kikubwa. Maadili ni madogo, lakini pia wanapoenda kufanya hizi shughuli tumeona uhalifu wa hapa na pale umetokea. Mmojawapo kama ambao tumeona hapa, kuvuta watu, kuwaburuta, wakati mwingine kupiga, na sehemu nyingine wanachukua fedha pamoja na mali zingine. Sasa kwa sababu ya hilo tukasema kwa kweli hapa tusitishe, kwa sababu sisi tumejiwekea utaratibu kama mtu anataka kufanya eviction, anataka kukomboa madeni, tuna utaratibu ambao tutasikiliza na atakuja, tutamwasilisha kwa polisi na polisi wanampa ushirikiano aweze kufika hapa na wafanye hilo jambo kwa utaratibu kabisa. Lakini tumie tena nafasi hii, Mheshimiwa Mkuu wa Mkoa, nilishaelekeza kwamba katika wilaya yetu ya Kinondoni ni marufuku matumizi ya hawa mabouncers, yale makampuni, madalali wa mahakama, taasisi na wengine wote wanapoenda kukomboa madeni, debt recovery, au wanapoenda kufanya eviction, iwe ni marufuku kabisa kutumia mabouncer, kwa sababu tumeona hawa mabouncer hawaleti amani, hawaleti utulivu kwenye maeneo yetu mbalimbali. Na katika namna hiyo, Mheshimiwa Rais, sisi tulichukua hatua moja ni hii kusitisha operation ambayo inaendelea, lakini mbili, tulichukua hatua kuhakikisha kwamba wale wote ambao wamehusika na hili wachukuliwe hatua za kisheria haraka iwezekanavyo. Na katika hili pia nishukuru RPC walishaanza hiyo kazi pamoja na timu yake ya kuwakamata, lakini pia na kufanya uchunguzi wa kina juu ya jambo hili. Na mimi nirudie tena kwamba wale wote ambao wamehusika, kwa ridhaa yako Mheshimiwa Mkuu wa Mkoa, hawajafika pale Oysterbay, wajiwasilisha wenyewe, mwenye kampuni aliyofanya hapa ya udalali kufanya hiyo eviction, lakini pia na wale mabouncer wote, picha za mgando na picha mnato zipo, wajiwasilishe leo kabla ya saa 4 ili uchunguzi wa kina ufanyike na hatua za kisheria ziweze kuchukuliwa. Na nirudie tena, iwe ni marufuku kwa mabouncers kutumika.
Jeshi la polisi linafanya kazi nzuri sana.
Mheshimiwa Mkuu wa Mkoa, nikuhakikishie huyu mama alifika ofisini kwangu, nikamtuma kamishna wa jeshi la polisi, huyu hapa nimekuja naye. Huyu ni operation officer niliyemwagiza kwamba fika kwenye hilo eneo la tukio, ongozana na huyu mama, hakikisha wote ambao wanafanya vitendo ambavyo havikubaliki kisheria wanakamatwa haraka sana na hatua za kisheria zichukuliwe. Kama nitakuwa nimesema uongo, basi huyo mama aje hapa aseme kwamba sikumpa huyu kamishna, na huyu alivyofika hapa akakuta hao wameshaondoka. Lakini Mheshimiwa Mkuu wa Mkoa, kwa haya yaliyozungumzwa yametoka ni maelekezo, lakini kama ambavyo tumesikia ni shauri la mwaka 2011. Tutajitahidi kufikia hizo kumbukumbu zote za kiuchunguzi haraka iwezekanavyo, lakini na vile vitendo vya jana vilivyojitokeza hapa vya ukatili na kujichukulia sheria mkononi havitavumiliwa. Na siku zote Mheshimiwa Mkuu wa Mkoa, nikuhakikishie tumekuwa tukiwachukulia hatua kali sana. Wapo wale ambao waliwahi kufanya eviction moja pale wakapiga risasi, tuliwachukulia sheria, kamata, peleleza, fikisha mahakamani na walipata walichostahili. Kwa hiyo uchunguzi utafanyika wa haraka kwa hivi vitendo vya jana, na nitoe wito tena kama ambavyo Mheshimiwa Mkuu wa Wilaya amesema, ikitokea tutachukua hatua kali sana. Asanteni sana kwa kunisikiliza.